Ndugu zangu wapendwa, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ninawasalimu. Mimi ni mtume na nabii wa Mungu Joseph Julius Goriama. Ndugu zangu, mimi ni kiongozi na msimamizi wa huduma ya ukombozi wa mawazo. Huduma ya ukombozi wa mawazo ni moja kati ya huduma 12 ninazoziendesha hapa duniani kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wapendwa, siku hii ya leo nataka kuzungumza kwa habari ya ukombozi wa mawazo. Katika kitabu cha Wakolosai 3 mstari ule wa 2, neno la Mungu linasema, yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Yafikirini yaliyo juu. Neno yafikirini maana yake yawazeni, yatafakalini. Yatafakalini yaliyo juu, yawazeni yaliyo juu, yafikirini yaliyo juu. Ndugu zangu, kule juu mbinguni kuna ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa uzima, ufalme wa upendo, ufalme wa haki. Hivyo Biblia inaposema yatafakalini yaliyo juu, maana yake yawazeni yaliyo kwenye ufalme wa uzima, ufalme wa upendo, ufalme wa haki. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, Mungu wetu sisi ni Mungu wa uzima, wa upendo na haki. Ndugu zangu mnaonisikiliza, pamoja na kwamba sisi tunaambiwa tuyatafakari yaliyo juu, lakini tusisahau ya kwamba tunaishi katika hii dunia. Ndugu zangu, hapa duniani pana matatizo na pana majibu ya matatizo. Duniani kuna matatizo, lakini duniani kuna majibu ya matatizo. Matatizo kimsingi yako matatu. Tatizo la kwanza kubwa ni mauti. Mauti ni tatizo. Mauti ni roho ya kutenganisha uumbaji wa Mungu. Mauti inatenganisha uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Na mauti iko ya aina nyingi. Kuna mauti ya kiroho, mtu anakuwa ametengana na muumba wake. Kuna mauti ya nafsi, mtu anakuwa ametenganishwa na nafsi yake. Watu wengi wanatwaliwa misukule. Kuna mauti ya mwili ambayo tunashuhudia katika mahospitali mbalimbali, ndugu zetu wengi wanatangulia mbele za haki, watu wanakufa. Kuna mauti ya ndoa. Ndoa inapotengana, mume na mke wanapoachana, that is death. Hiyo ni mauti ya ndoa. Kuna mauti ya familia, wazazi na watoto wanapotengana. Kuna mauti ya huduma, mtumishi wa Mungu na wafuasi wake wanapotengana. Kuna mauti ya taifa, kati serikali na wananchi wanapotengana na serikali nyingine inapoundwa. Ndugu zangu, mauti inaweza ikawa ni mauti ya huduma, mauti ya kikundi, mauti ya jamii au jumuiya, mauti ya serikali, mauti ya bunge, mauti ya mahakama. Kumbuka, mauti ni roho ya kutenganisha uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Na mauti ni tatizo kubwa duniani, linatusumbua na mpaka leo hatuna majibu wala ufumbuzi wa uhakika katika masuala haya, kwa sababu wanadamu tuko kinyume na Mwenyezi Mungu. Tatizo la pili ambalo linakabili dunia yetu ni uovu. Uovu ni matendo ya mwili. Wagalatia 5:19-21 inazungumzia habari ya uovu: chuki, fitina, uzinzi, uasherati, uongo, utapeli, usengenyaji, manunguniko, ukatili, ushoga, ugaidi, uongo, uchu, uzushi, fitina, faraka, hasira, uchoyo. Matendo ya mwili kwa ujumla ni tatizo la pili ambalo linakabili dunia yetu. Tatizo la tatu ambalo linakabili dunia yetu ni mambo yasiyo ya haki. Mambo yasiyo ya haki. Mambo yasiyo ya haki ni pamoja na rushwa, ni pamoja na magonjwa, dhuluma, ujinga, umaskini, unyonyaji, madeni, kukataana, kuhukumiana, ubaguzi, upendeleo, ubinafsi, taraka. Haya ni mambo yasiyo ya haki. Mambo yasiyo ya haki ni pamoja na kujikweza, kukosa shukrani. Mambo yasiyo ya haki ni pamoja na kupenda fedha, kupenda mali, kupenda sifa, kupenda anasa, kupenda madaraka. Mambo yasiyo ya haki ni pamoja na kukosa shukrani, ni pamoja na mapokeo ya wanadamu, vita, uzurulaji. Mambo yasiyo ya haki ni mambo yote ambayo yako kinyume na haki ambayo tumehesabiwa mbele za Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza ukagundua kwamba duniani kuna matatizo. Tatizo la kwanza nimesema ni mauti, la pili ni uovu, la tatu ni mambo yasiyo ya haki. Lakini pamoja na kwamba duniani kuna matatizo, lakini yapo majibu ya matatizo. Duniani kuna majibu ya matatizo. Wakati mauti ni tatizo, uzima ni jibu. Wakati uovu ni tatizo, upendo ni jibu. Na wakati mambo yasiyo ya haki ni tatizo, haki ni jibu. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, matatizo ni ufunuo wa shetani duniani. Matatizo yanamfunua shetani duniani, yanamfunua Ibilisi. Wakati majibu ya matatizo yanamfunua Mungu Baba yetu wa milele. Kwa lugha nyingine, matatizo humaanisha shetani na majibu ya matatizo humaanisha Mungu. Shetani ni matatizo. Kwa nini? Kwa sababu nia ya shetani ni mauti. Hisia za Ibilisi ni uovu na mapenzi ya Ibilisi ni mambo yasiyo ya haki. Kwa tunaposema matatizo, mauti, uovu na mambo yasiyo ya haki, tunamaanisha shetani, kwa sababu shetani ni matatizo. Lakini Mungu ni jibu la matatizo. Kwa nini nasema uzima, upendo na haki ni jibu la matatizo ya wanadamu? Kwa sababu katika dunia hii watu wanapotafuta uzima, wanapopata uzima, wanapopata upendo, wanapopata haki, wanakuwa wamekutana na majibu ya matatizo yao. Mahali popote ambako watu wana struggle na mauti, uzima ni jibu. Wanapo struggle na uovu, upendo ni jibu. Wanapo struggle na mambo yasiyo ya haki, haki zao zinakuwa majibu ya hilo tatizo lao. Na nimesema Mungu ni majibu ya matatizo au ni jibu la matatizo ya wanadamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu nia ya Mungu ni uzima, hisia za Mungu wetu ni upendo, na mapenzi ya Mungu wetu ni haki. Ndio maana Mungu wetu nafsi yake inamfunua Mungu kuwa yeye peke yake ndiye majibu ya matatizo ya wanadamu. Unapohitaji uzima, Mungu ni uzima. Unapohitaji upendo, Mungu ni upendo. Unapohitaji haki, Mungu ni haki. Ndugu zangu mnaonisikiliza, nadhani umenielewa ya kwamba shetani ni matatizo. Tunapozungumza matatizo tunamaanisha shetani, na tunapozungumza majibu ya matatizo tunamaanisha Mwenyezi Mungu. Sasa huyu shetani huyu bwana matatizo huyu matatizo huyu, shetani ana ufalme wake. Ufalme wa shetani ni ufalme wa matatizo, kwa sababu ni ufalme wa mauti, ni ufalme wa uovu, ni ufalme wa mambo yasiyo ya haki. Kwa hiyo ufalme wa shetani ni ufalme wa matatizo. Ufalme wa Mungu wetu ni ufalme wa majibu ya matatizo ya wanadamu. Kumbuka, Mungu naye ni mfalme, na ufalme wake ni ufalme wa uzima, ni ufalme wa upendo, ni ufalme wa haki. Mungu ni mfalme wa majibu ya matatizo ya wanadamu. Ndugu zangu mnaonisikiliza, ufalme wa shetani na ufalme wa Mungu ni falme zinazokinzana.
Ni falme maadui, ni falme mahasimu, ni falme ambazo zinapigana vita enzi na enzi. Mungu na Ibilisi wako vitani miaka nenda miaka rudi, wanagombana, falme zao zinagombana, falme zao zinakinzana, falme zao zinapigana vita. Kumbuka, ufalme na ufalme unapogombana, unapopigana vita, lazima kunakuwa na sababu ya hizo falme mbili kugombana. Kunakuwa na sababu. Na ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani, ipo sababu ambayo falme hizi zinagombana. Kuna kitu hizi falme zinagombania. Kwa mfano, Tanzania tulipigana vita na Uganda, tulikuwa tunagombania eneo la Kagera ambalo Idi Amini alidai kwamba ni mali yake, ni mali ya Uganda. Tulipigana, lakini chanzo kilikuwa eneo la ardhi ya Tanzania kuchukuliwa na Nduli Idi Amini na kudai ni ya kwake. Ukienda Palestina na Waisraeli wanagombana, wanagombea nini? Wanagombea ardhi. Kila mahala ambako kuna ugomvi kunakuwa na sababu ya kugombania. Ukienda hapa Sudani, jeshi la waasi na jeshi la taifa yanagombana, yanagombania madaraka, yanagombania kutawala. Kwa hiyo kila mahala ambako falme mbili zinagombana kunakuwa na sababu ya kugombana kwao. Sasa ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani, ugomvi wao mkubwa, wanagombea kumiliki mawazo ya mwanadamu. Mawazo yako mwanadamu, eneo hilo la mawazo yako linagombewa na ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani. Sasa unaweza ukajiuliza, kwa nini falme hizi mbili zinagombania mawazo yangu? Kwa nini zinagombania mawazo yangu? Ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani wanagombea mawazo ya mwanadamu kutokana na umuhimu wa mawazo ya mwanadamu. Hili eneo la mawazo lina umuhimu, ndio maana linagombewa. Mungu na Shetani, falme zao zinagombea kumiliki mawazo ya mwanadamu. Mawazo ya kila mwanadamu yanagombewa na ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani kutokana na umuhimu wa mawazo ya mwanadamu. Umuhimu wa mawazo ya mwanadamu ni upi? Umuhimu wa mawazo ya mwanadamu ni huu: kama unataka kuendesha maisha ya mwanadamu, lazima ukamate mawazo yake. Kwa nini? Kwa sababu mawazo ya mwanadamu, mwanadamu hawezi kuongea neno lolote mpaka kwanza awaze. Anawaza ndipo anaongea. Nazungumza kwa habari ya mwanadamu mwenye akili timamu. Lazima awaze kabla hajaongea. Mwanadamu hawezi kutenda tendo lolote bila kwanza kuwaza. Anawaza ndipo anatenda. Mwanadamu hawezi kuonekana kwa muonekano wowote. Huo muonekano ulionao, nguo ulizovaa, muonekano ulionao ni matokeo ya mawazo yako. Uliwaza, uliwaza, ukawaza uonekane hivyo. Mahusiano yako, nimpigie simu aposto, nimpigie simu ndugu yangu, niwasiliane na fulani. Mawazo yako yanawaza, ndio maana unawasiliana. Mahusiano yako ni matokeo ya mawazo yako. Lakini hata maamuzi, mwanadamu hawezi kufanya maamuzi bila kuwaza. Lazima awaze ndipo achukue maamuzi. Hata misimamo unayoisimamia ni matokeo ya mawazo yako. Sasa kama mawazo yako ndiyo yana influence uongee nini, utende tendo gani, uonekane kwa muonekano gani, kama mawazo yako yana influence uhusiane kwa mahusiano gani, ufanye maamuzi gani na usimamie misimamo gani, kama mawazo yako yana influence mambo hayo, nataka nikwambie wazi, ndio maana Mungu na Shetani wanagombea mawazo yako, kwa sababu kila mmoja wao anataka kuwa na influence katika maisha yako. Shetani akikamata mawazo yako, atataka atumie maneno yako ya kinywa, atataka atumie matendo yako, muonekano wako, mahusiano yako, atataka atumie maamuzi yako atataka atumie misimamo yako. Na Mungu mtakatifu, Mungu akikamata mawazo ya mwanadamu, na yeye anataka kutumia maneno ya kinywa cha mwanadamu huyo, anataka kutumia matendo ya huyo mwanadamu, muonekano wa huyo mwanadamu, mahusiano ya huyo mwanadamu, anataka atumie maamuzi ya huyo mwanadamu na misimamo ya huyo mwanadamu. Ndugu yangu unayenisikiliza, shetani akikamata mawazo yako, amekamata hatima yako. Na mimi nataka nikwambie wazi, Mungu na Ibilisi lengo lao la kukamata mawazo yako ni kwa sababu mawazo yako, unapaswa kuelewa, ni usukani wa maisha yako. Madereva wako wawili, shetani ni dereva na Mungu ni dereva. Wote wanataka kukamata usukani unaoitwa mawazo yako. Kwa hiyo yeyote ambaye anafanikiwa kukamata mawazo yako ndiye atakayeendesha maisha yako. Shetani akikamata mawazo yako ataendesha maisha yako kukupeleka mautini, kwenye uovu na kwenye mambo yasiyo ya haki. Na Mungu naye akikamata mawazo yako ataendesha maisha yako kukupeleka uzimani, kukupeleka kwenye upendo na kukupeleka kwenye haki. Nani umemruhusu akamate mawazo yako? Aliyekamata mawazo yako amekamata hatima yako ya hapa duniani na ya milele na ya milele. Mawazo yako ndiyo ikulu ya maisha yako. Mawazo yako ndiyo patakatifu pa patakatifu pako. Mawazo yako ndiyo eneo nyeti la maisha yako kuliko eneo lingine lolote, kwa sababu mawazo yako ni ikulu yako. Wewe na Mungu mnapaswa kuishi hapo, mnapaswa kutembea hapo, mnapaswa kuongea hapo, kushirikiana hapo, kuwasiliana hapo. Yesu alipomwambia yule mwanamke Msamaria, hamtamwabudu Mungu mlimani wala Yerusalemu, waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli, alimaanisha watamwabudu Mungu katika ulimwengu wa mawazo. Ulimwengu wa mawazo ndiyo ulimwengu wa roho. Mawazo yako yapo katika ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa roho. Shetani akikushinda katika ulimwengu wa mawazo, huwezi kumshinda katika ulimwengu unaoonekana. Mawazo yako ni ikulu ya maisha yako. Wewe na Mungu mnapaswa kuishi hapo, mnapaswa kuwasiliana hapo, mnapaswa kushirikiana hapo, mnapaswa kuongea hapo. Na shetani kwa sababu anaelewa umuhimu wa mawazo, hataki watu wapate ukombozi wa mawazo. Anataka waendelee kumwabudu mwilini, na Mungu hatafuti mtu anayemwabudu mwilini. Anamtafuta mtu, anawatafuta watu wanaoabudu katika roho na kweli, wanaoabudu katika ulimwengu wa mawazo. Mawazo yako ndiyo mwalimu wako, yanakufundisha. Mawazo yako ndiyo yanakufundisha uongee nini. Na ndio maana kabla hujaongea huwa unawaza. Pale unapowaza unafundishwa uongee nini. Kabla hujatenda unawaza. Pale unapowaza unafundishwa utende tendo gani. Kabla hujaonekana kwa muonekano fulani, si huwa unawaza? Pale unapowaza unafundishwa uonekane kwa muonekano gani. Vaa nguo hii, usivae hii, unafundishwa. Pale unapowaza unafundishwa mahusiano gani uhusiane na nani, umpigie simu huyu au usimpigie. Unapowaza unafundishwa uhusiane kwa mahusiano gani. Unapowaza unafundishwa ufanye maamuzi gani. Unapowaza unafundishwa usimamie misimamo gani. Kwa hiyo mawazo yako ni mwalimu wa ujenzi wa maisha yako, yanakufundisha uongee nini, utende nini, uonekanaje, uhusianaje, ufanye maamuzi gani na usimamie misimamo gani. Pale unapowaza unafundishwa. Mawazo yako ni mwalimu wako, na ndio maana Roho Mtakatifu akikamata mawazo yako, Roho Mtakatifu anatumia mawazo yako kukufundisha uongee nini, utende nini, uonekanaje, uhusianaje, ufanye maamuzi gani na usimamie misimamo gani. Lakini mawazo yako ni mshauri wa ujenzi wa maisha yako. Mawazo yako ni mshauri. Mawazo yako yanakushauri unapowaza, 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 mawazo yako yanakushauri uongee nini, utende tendo gani, uonekanaje, uhusianaje, ufanye maamuzi gani na usimamie misimamo gani. Na ndio maana kabla hujaongea huwa unawaza.
Kabla hujatenda huwa unawaza, kabla hujafanya maamuzi huwa unawaza. Pale unapowaza, maana yake unatafuta ushauri. Unatafuta ushauri, uongee nini, utende nini na ufanye maamuzi gani. Roho Mtakatifu akikamata mawazo yako, yeye anatumia mawazo yako kukushauri cha kuongea, cha kutenda, cha kuamua na cha kusimamia. Lakini mawazo yako ni kiongozi wa ujenzi wa maisha yako, yanakuongoza kujenga maisha yako. Pale unapowaza, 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 kisha unaongea, kisha unatenda, kisha unafanya maamuzi. Maana yake mawazo yako pale unapowaza yanakuongoza uongee nini, utende tendo gani, uonekanaje, uhusianaje, ufanye maamuzi gani na usimamie misimamo gani. Kwa hiyo mawazo yako ni kiongozi wako. Roho Mtakatifu anapokamata mawazo yako, anatumia mawazo yako kukuongoza. Biblia inasema atakapokuja huyo atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Roho Mtakatifu akikamata mawazo ya mtu, anatumia mawazo ya mtu huyo kumuongoza mtu huyo aongee nini, atende nini, aonekanaje, ahusianaje, afanye maamuzi gani na asimamie misimamo gani. Biblia inasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza kama umemnyima mawazo yako. Hawezi kuwa mwalimu wako kama umemnyima mawazo yako. Hawezi kukushauri kama umemnyima mawazo yako. Ni wewe wa kuamua nani unataka akamate mawazo yako, nani akamate steering ya maisha yako. Wewe unayenisikiliza ndio mwenye kuamua, na anayekamata mawazo yako amekamata future yako. Nataka nikwambie wazi, future yako haitakwenda beyond unavyowaza. Sikiliza kwa makini. Huyu shetani unayemsikia, shetani huyu ambaye ni mauti, uovu na mambo yasiyo ya haki, akitaka ateke nyala mawazo ya mwanadamu, ili shetani ateke nyala mawazo yako na kuendesha maisha yako, anatumia chambo, anatumia chambo. Chambo cha Ibilisi ni matatizo anayowasababishia wanadamu. Shetani anakusababishia mwanadamu matatizo makusudi kabisa, wala sio kwa bahati mbaya. Anaweza akakusababishia matatizo ya roho, matatizo ya nafsi yako, matatizo ya mwili, magonjwa na mambo kama hayo. Anaweza akakusababishia matatizo ya ndoa, matatizo ya familia, matatizo ya huduma, matatizo ya kanisa, matatizo ya ukoo au kabila lako, matatizo ya chama chako cha siasa, matatizo kwenye serikali, kwenye bunge, kwenye mahakama. Anaweza akakusababishia matatizo kwenye taifa lako. Anaweza kukusababishia matatizo kwenye dini yako au kwenye dhehebu lako au kwenye huduma yako, kwenye kikundi chako. Anaweza kusababishia matatizo yako kwenye taasisi yako, shirika lako au kampuni yako. Anaweza akakusababishia matatizo kwenye shule yako au chuo chako. Lengo la Ibilisi kukusababishia matatizo, yeye anaamini wewe ni mjinga, hivyo akikusababishia matatizo utayawaza. Unapowaza matatizo, maana yake anakuwa amefanikiwa kukutenganisha na Mungu. Unapowaza matatizo, maana yake wewe na Mungu mnatengana. Na ishara ya kwamba umetengana na Mungu, Mungu anapoondoka ndani yako, amani yake inaondoka, furaha yako inaondoka, haki yako kama mwana wa Mungu inaondoka, matumaini yanaondoka, unakuwa peke yako. Mwizi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Hawezi kukuchinja na kukuharibu bila kwanza kukuiba, kwa kukutenganisha na Mungu, kukutoa zizini. Sikiliza, watu waliookoka, wanaomcha Mungu, ambao wanaishi zizini, ni wale wanaoishi na Mungu kwenye mawazo. Mimi sikudanganye. Kwa nini kudanganye? Nimetumwa na Mungu kukomboa mawazo ya wanadamu. Nachozungumza, nazungumza facts. Shetani akikamata mawazo yako, akikamata mawazo yako, maana yake anakuwa amefanikiwa kukutenganisha na Mungu, na anatumia matatizo hayo, matatizo ulionayo hayo, mwenzako Ibilisi anataka kuyatumia kukutenganisha na Mungu. Shetani anataka uwe unayawaza hayo matatizo, uwe unayatafakari asubuhi, mchana na jioni, kama vile dozi dozi kutwa mara tatu, Unatafakari matatizo. Naomba nikuulize, tangu umeanza kutafakari matatizo, matatizo yamekimbia katika maisha yako? Yamekuacha? Acha ujinga, acha kutafakari matatizo, tafakari majibu ya matatizo yako. Mwanadamu ambaye shetani ameteka nyara mawazo yake anaweza akajitambua kwa kuishi maisha ya kuwaza matatizo. Anawaza maneno mabaya ambayo watu wanamtamkia, anawaza maneno mabaya ambayo mtu anamtamkia, anawaza matendo mabaya ambayo mtu anamtendea, anawaza muonekano mbaya ambao mtu anamuonyesha, anawaza mahusiano mabaya ambayo mtu anahusiana naye, anawaza mawazo mabaya, anawaza maamuzi yasiyo ya haki ambayo mtu anamfanyia. Mtu anakudharau, anakukataa, anakubagua, anakuhukumu. Wewe unatafakari hayo, yanakusaidia nini? Mtu anawaza misimamo ya kukataliwa, ya kudharauliwa, ya kutengwa ambayo mtu anamsimamia. Unawaza matatizo, unajitenganisha na Mungu, unafukuza uzima wa Mungu ndani yako. Unapowaza matatizo, unakaribisha ufalme wa huzuni, wa uchungu, wa simanzi, wa fadhaa, ufalme wa kuchanganyikiwa. Unapowaza matatizo, maana yake kwa hiari yako unamkataa Mwenyezi Mungu. Mwanadamu, unapowaza matatizo, unafungua mlango wa mapepo, wa roho chafu, roho za mauti, nguvu za uovu, mamlaka zisizo za haki. Unazifungulia mlango ziingie ndani yako. Unapowaza mauti, uovu na mambo yasiyo ya haki, unapowaza matatizo, unafungua mlango wa shetani na mapepo yake kuingia ndani yako. Na ndio maana watu wote wanaowaza matatizo, hata neema ya kuomba hawana, hata neema ya kuabudu hawana, neema ya kusifu hawana. Hakuna kitu ambacho huwa kinanishangaza kama mtu anasema ameokoka, kabla ya kuanza kuomba anasema eti tuimbe kidogo, yani kama vile anataka apige henderi. Sikiliza, ukimwona mtu anasema tusifu, tuabudu kidogo, uwepo wa Mungu ushuke. Uwepo wa Mungu ushuke, ulikuwa wapi? Uwepo wa Mungu unawezaje kukimbia katika maisha yako? Uwepo wa Mungu unawezaje kujitenga na wewe kama unaishi na Mungu kwenye mawazo? Uwepo wa Mungu ni utukufu wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni ishara ya uwepo wa Mungu katika maisha ya mtu. Inakuwaje mwenzetu mpaka upige henderi kwa kuabudu kidogo eti ndio uwepo wa Mungu ushuke? Wewe una matatizo, hauna Mungu katika maisha yako. Jitafakari. Mwanadamu anapowaza matatizo hufungua mlango wa roho zilizo nyuma ya matatizo kuingia ndani yake na kufanya makao. Watu wengi wanapagawa na mapepo bila kujua yameingiaje. Yameingia kwa wewe kuwaza mabaya, yameingia kwa wewe kuwaza matatizo. Unapowaza matatizo, unafungua mlango wa mapepo kuingia ndani yako. Mwanadamu anayewaza matatizo daima mwili wake husababisha kujengeka kwa magonjwa. Wakati wewe unawaza matatizo ndani yako, tatizo la figo linajijenga, tatizo la moyo linajijenga, tatizo la vidonda vya tumbo linajijenga, tatizo la figo linajijenga. Unapowaza matatizo, maana yake unabeba mizigo ambayo haustahili kuibeba, imekuzidi uwezo wa kuibeba. Gari ya tani moja unapoibebesha mizigo ya tani mbili, gari hiyo itakufa mapema. Watu wengi kwa sababu ya kuwaza matatizo, kuwaza mambo mabaya, wanasababisha mfumo mzima wa uendeshaji wa miili yao kuharibika. Na wewe unapaswa kuelewa, mawazo yako yana mahusiano ya moja kwa moja na mapigo yako ya moyo. Unaathiri mpaka mapigo ya moyo wako kwa sababu ya kuwaza matatizo. Unapowaza matatizo, unafungua mlango wa matatizo ya moyo. Kuna mtu anaweza akashangaa moyo wake unakwenda mbio, unakwenda mbio, baada ya kuwaza matatizo alionayo, moyo wake unabadilika, mapigo ya moyo yanabadilika. Na ndio maana watu wanasumbuliwa na pressure, watu wanasumbuliwa na kiharusi, watu wanasumbuliwa na matatizo kwa sababu kwenye mawazo yao wamebeba mauti, wamebeba uovu, wamebeba mambo yasiyo ya haki, wamebeba matatizo, wamebeba mambo mabaya. Kuwaza matatizo kumaanisha Hatima yako inashikiliwa na matatizo. Mtu yoyote ambaye asubuhi, mchana, jioni anawaza matatizo, maana yake matatizo hayo ndiyo yameshikilia hatima yake. Yanaweza kumfanya ajiue, yanaweza kumfanya apate madhara. Matatizo unayoyawaza yamebeba hatima yako. Utaishi miaka mingapi? Matatizo unayoyabeba yatakuamulia. Matatizo ni shetani. Shetani anaamulia watu waishi miaka mingapi kwa sababu wamembeba kwenye mawazo yao. Kuwaza matatizo humaanisha mtu amemkataa Mungu katika maisha yake. Mungu ni uzima, Mungu ni upendo, Mungu ni haki. Kama umemkubali Mungu, utamwaza Mungu, utawaza uzima, utawaza upendo, utawaza haki. Utakuwa ni mtu wa kuwaza majibu ya matatizo yako. Lakini kama umemkataa Mungu, ishara ya kwamba umemkataa Mungu, utajishangaa wewe kila wakati unawaza matatizo, unawaza mauti, uovu na mambo yasiyo ya haki. Wewe umemkataa Mungu, na kwa sababu umemkataa Mungu, naye Mungu amekukataa. Kitabu cha Warumi 1 mstari wa 12 kama sikosei, anasema kwa sababu wamenikataa kwenye fahamu zao, na mimi nimewaacha wageukie uovu. Nimewaacha. Ukimkataa Mungu, kwani wewe una thamani gani? Naye anakukataa. Kuwaza matatizo humaanisha kujengeka kwa madhabahu ya ibilisi ndani ya moyo wa mtu. Unapowaza matatizo, unajenga mawasiliano yako na ushirikiano wako na shetani. Shetani ni matatizo. Ndio maana watu wanalala wanaota mandoto ya ajabu, wanatusumbua tu watumishi wa Mungu. Nimeota hivi, nimeota hivi. Ukitaka kujua ni Mungu anayeongea na wewe kwenye hayo mandoto, angalia asubuhi, mchana, jioni na usiku, mawazo yako yamekamatwa na nani? Kama mambo mabaya, matatizo yamekamata mawazo yako, basi shetani atatumia ndoto na maono kuongea na wewe. Usitusumbue hapo. Mtu anayewaza matatizo, maana yake madhabahu ya ibilisi inajengeka ndani yake. Na kwa sababu madhabahu kazi yake ni mtu kuongea na Mungu, kushirikiana na Mungu kupitia madhabahu au kuwasiliana na Mungu kupitia madhabahu. Na kinyume na hapo, madhabahu ya ibilisi kama imejengeka kwenye moyo wako, wewe na ibilisi mtakuwa mnaongea kwa ndoto, maono na mambo mengine. Wewe na ibilisi mtakuwa mnashirikiana na kuwasiliana unapokuwa umelala au live. Mtu anayetafakari, anayewaza matatizo, maana yake mtu huyo ametengana na Mungu, hana Mungu. Na ndio maana huwa nawaambieni watu wa Mungu, kuokoka ni kuokoka mawazo. Kama mawazo yako hayajaokoka, hauishi na Mungu kwenye mawazo, na unadanganya watu kwamba umeokoka. Moyo ni mdanganyifu, unajidanganya mwenyewe. Kuokoka ni kuokoka mawazo. Shetani hawezi kumiliki mawazo yako, hawezi kumiliki usukani wako halafu akuruhusu uingie mbinguni. Hakuna kitu kama hicho. Aliyekamata mawazo yako amekamata hatima yako. Yesu alikuja kukomboa mawazo ya wanadamu. Ukikataa Yesu kukomboa mawazo yako, wewe hujaokoka. Wewe ni mwana wa Ibilisi, ni raia wa ufalme wa Shetani. Watu wote wanaoishi maisha kuwaza matatizo, kuwaza mauti, uovu na mambo yasiyo ya haki, waza mambo mabaya, watu hawa ni raia wa Ibilisi, ni raia wa ufalme wa Shetani, ni raia wa Ibilisi. Mtu anayewaza matatizo humaanisha hataki matatizo yajitenge naye. Kuna watu ving'ang'anizi, hawataki matatizo yawaache. Matatizo ndo kama mume wao, Shetani ni mume wao, hawataki matatizo yajitenge nao, hivyo wanayawaza. Kuwaza kitu, kuwaza matatizo ni kuyang'ang'ania kwamba yasikuache. Uwepo wa matatizo katika maisha ya mtu huonekana waziwazi kwa njia ya kuyawaza. Baadaye ya kuacha yaondoke, yaondoke zake, wewe unataka kuyawaza tu. Unapoyawaza maana yake unayakumbuka, unafufua uhai wa hayo matatizo katika maisha yako. Kuwaza matatizo kuna maanisha mtu hataki matatizo yajitenge naye. Kuwaza matatizo humaanisha kujengeka kwa mawasiliano na ushirikiano kati ya mtu na Ibilisi. Ndugu zangu mnaonisikiliza, kuwaza matatizo ni kubeba mzigo ambao hustahili kuubeba. Yesu alisema, njooni nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Yesu anatupumzisha na mizigo kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mawazo. Sasa wewe hutaki kuachilia mizigo yako kwenye mawazo. Ukiamka tu asubuhi unaanza kuwaza matatizo yako. Tangu umeanza kuwaza matatizo, umepata msaada gani? Umepata ufumbuzi gani? Imekusaidia nini? Kwa nini usiingie katika maisha ya Agano Jipya, maisha ya kuwaza majibu ya matatizo yako? Unapowaza majibu ya matatizo yako, maana yake majibu ya matatizo yako yanaumbika ndani yako. Kuwaza majibu ya matatizo ni kuyang'ang'ania majibu yawe maisha yako. Siku zote jifunze kung'ang'ania kitu katika ulimwengu wa mawazo, kitu ambacho ni msaada kwako, kitu ambacho kitakuinua. Mng'ang'anie Mungu kama Yakobo alivyomwambia Mungu, usiponibariki sikuachi. Wale malaika ambao wakambariki, wakamwambia kuanzia sasa utaitwa Israeli. Ng'ang'ana na Mungu kwenye ulimwengu wa mawazo. Hakikisha ukiamka asubuhi, cha kwanza unamuwaza Mungu, unawaza uzima, unawaza upendo, unawaza haki. Waza maneno ambayo Mungu anakutamkia, waza matendo ambayo Mungu anakutendea, waza maamuzi ambayo Mungu anakufanyia. Ukiamka asubuhi tu, mchana, jioni, hakikisha katika ulimwengu wako wa roho, ulimwengu wa mawazo, unamtafakari Mungu wakati wote, unamuwaza Mungu wakati wote. Na kuhakikishia, kama unaishi maisha kumuwaza Mungu, nataka nikwambie wazi, ufalme wa Mungu ni wako, mbinguni unaingia. Yesu akirudi sasa hivi akakukuta na mawazo ya kumwaza Mungu, ya kumwaza yeye, ya kuwaza majibu ya matatizo yako, surely mbinguni unaingia, mbinguni unaingia. Ole wako Yesu akukute na mawaa kwenye mawazo yako. Ole wako akukute una makunyanzi kwenye mawazo yako. Ole wako akukute unawaza matatizo yako, matatizo ya wazazi, unawaza matatizo ya watoto, unawaza matatizo ya majirani. Ole wako akukute unawaza matatizo ya roho yako, nafsi yako au mwili wako, unawaza matatizo ya ndoa, familia, ukoo, kabila, serikali, bunge, taifa. Unawaza matatizo. Umebeba mizigo ambayo hajawahi kukwambia uibebe. Anajua huna uwezo. Mwanadamu aliumbwa amjue Mungu tu. Ndio maana Mungu akamwambia Adamu, usile tunda la ujuzi wa mema na mabaya, siku utakapokula utakufa, utatengana nami. Mungu alitaka mwanadamu ajue upande mmoja tu wa mema, ajue upande wa uzima, upande wa upendo, upande wa haki. Mwanadamu akalazimisha, akala lile tunda ili ajue pande zote mbili, ajue upande wa matatizo na ajue upande wa majibu ya matatizo. Sasa madhara yake ni nini? Watu wengi wanapenda zaidi kuwa upande wa matatizo, upande wa mauti, uovu na mambo yasiyo ya haki. Wamechagua upande huo. Huo ndio upande ambao Yesu alisema njia iendayo upotevuni ni pana, ni pana. Njia iendayo upotevuni ni pana, ni njia ya matatizo. Lakini njia iendayo uzimani ni nyembamba, imesonga, wachache wanaiona. Wachache kabisa ndio wako tayari kuishi na Mungu kwenye mawazo yao. Wengi wanataka uhuru, wawaze wanachotaka, wawaze uovu, wawaze chochote. Lakini hii njia nyembamba hii inahitaji watu wenye nidhamu, wenye discipline ya kuwaza uzima, kuwaza upendo, kuwaza haki, kumwaza Mungu aliye hai. Lakini njia pana iendayo upotevuni, na ndio wanadamu wengi wanaifuata, njia ya kuwaza mauti, njia ya kuwaza uovu, njia ya kuwaza mambo yasiyo ya haki, ndio njia pana ambayo watu wengi wanaifuata. Na kushauri rafiki yangu, achana na hiyo njia. Njoo leo kwenye njia ya uzima, njia ya upendo, njia ya haki. Njoo leo kwenye njia nyembamba. Mwanadamu anafanyaje kupata ukombozi wa mawazo? Hasa inawezekana wewe unayenisikiliza, shetani ameteka nyara mawazo yako. Umekuwa ni mtu wa kuwaza matatizo, kuwaza mambo mabaya, kuwaza mauti, uovu na mambo yasiyo ya haki. Sasa unataka ukombozi. Cha kwanza, mtu anapata ukombozi, cha kwanza unapaswa kumjua Mungu, kujua Mungu ni nani. Katika Yohana 17 mstari wa 3, Yesu ananyanyua macho yake juu mbinguni na mikono, anamwambia Baba, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mjue Mungu kwamba Mungu ni uzima, Mungu ni upendo, Mungu ni haki, Mungu ni majibu ya matatizo ya wanadamu. Mungu hana umbo, ndio maana uzima hauna umbo, ndio maana upendo hauna umbo, ndio maana haki haina umbo. Mungu ni Mungu na Yesu ni Yesu. Jua kwanza Mungu ni nani. La pili, Unapaswa ujue Mungu anavyojifunua kwako. Mungu anajifunua kwako kama uzima, kama upendo, kama haki. Anajifunua kwako kupitia maneno ya uzima, kupitia matendo ya upendo, muonekano wa upendo, mahusiano ya upendo. Mungu anajifunua kwako kupitia maamuzi ya haki na misimamo ya haki. Kwa hiyo tafuta kujua Mungu anavyojifunua kwako. Ukijua anavyojifunua, tafakari anavyojifunua kwako. Waza, fikiria, waza, fanya meditation ya maneno ambayo Mungu anakutamkia anapojifunua kwako. Waza matendo anayokutendea anavyojifunua kwako. Waza muonekano anaouonyesha anapojifunua kwako. Waza mahusiano anayohusiana na wewe anapojifunua kwako. Waza maamuzi ya haki anayokufanyia anapojifunua kwako. Waza misimamo ya haki anayoifunua kwako anapojifunua kwako. Hili eneo la jinsi gani tunapata ukombozi wa mawazo. Ninashauri kila mtu apate kitabu cha ukombozi wa mawazo. Ninaamini kitakusaidia. Na zaidi ya yote, endelea kunifuatilia kwa sababu ni somo pana refu ambalo kwa muda wa dakika hizi siwezi kulimaliza. Ndugu yangu unayenisikiliza, mimi ni mtume wa ukombozi wa mawazo. Mungu amenituma kukomboa mawazo yako. Kama unajua una matatizo kwenye mawazo, mwambie Mungu akusamehe. Kama unajua umemkabidhi ibilisi mawazo yako, mwambie Mungu akusamehe. Omba sasa. Mwambie Mungu, naomba unisamehe. Na mimi nakuombea. Baba Mungu, katika jina la Yesu, namwombea msikilizaji wangu. Mungu, naomba toba kwa ajili yake. Naomba msamehe kwa sababu amekabidhi maisha yake kwa shetani. Ameuza mawazo yake kwa shetani. Naomba Baba umsamehe. Naomba Baba umsaidie. Naomba Baba umkomboe mawazo yake. Mawazo yake yawe huru kutoka katika utumwa wa matatizo. Aache kuyawaza matatizo. Aache kuyawaza matatizo. Baba, nakuomba umsaidie. Na kuomba mrehemu. Yeyote ambaye atasikia ujumbe huu, na kuomba msaada wako Mungu wa ukombozi wa mawazo. Baba, naomba umsikie. Baba, naomba umrehemu. Baba, naomba umsaidie katika jina la Yesu. Sasa kama umeomba utakaso kwa ajili ya ukombozi wa mawazo yako, naomba sasa nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, naamuru pepo lililokamata mawazo ya dada huyu, mama huyu, au kaka huyu, au baba huyu, liachie sasa. Shetani na kuamuru, achilia mawazo ya mtu huyu wa Mungu. Toka ndani yake, achilia mawazo yake. Na kuamuru, achilia mawazo yake. Achilia mawazo yake. Achilia mawazo yake. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Achilia mawazo yake. Achilia mawazo yake sasa. Namweka huru mawazo yake. Namweka huru mawazo yake. Namweka huru mawazo yake. Namtangazia uponyaji wa mawazo. Namtangazia uzima kwenye mawazo. Namtangazia nguvu ya upendo kwenye mawazo. Namtangazia mamlaka ya haki kwenye mawazo. Baba, nafungua mawazo yake na kumweka huru. Awe huru kwenye mawazo yake. Awaze vile inavyokupendeza Mungu. Aishi maisha kuwaza uzima, upendo na haki. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya ukombozi wa mawazo ya mama huyu, ya mawazo ya dada huyu, mawazo ya baba huyu, kaka huyu. Na kushukuru Mungu kwa sababu ya ukombozi wa mawazo yake. Sante Bwana kwa sababu maneno haya yana pumzi ya uzima, yamebeba nguvu na mamlaka yako. Hivyo ninakuomba Mungu kwa ajili ya uponyaji wa moyo wa kila atakayesikia. Baba, ponya moyo wake, msaulishe matatizo, aanze kuwaza majibu ya matatizo yake. Wewe Mungu ni uzima, anahitaji uzima. Wewe Mungu ni upendo, anahitaji upendo. Wewe Mungu ni haki, anahitaji haki. Mungu, naomba umpe neema yako kutafakari wewe usiku na mchana. Baba Mungu, sante kwa ajili ya watoto wako ambao umenituma kukomboa mawazo yao, na kuomba Mungu ukomboe mawazo yao, na kuomba Mungu uweke huru mawazo yao, na kuomba Baba wafungue watoto wako mawazo yao kwa jina la Yesu Kristo. Mawazo yao yakawe makao makuu yako Mungu, mahala ambako wewe Mungu utaishi na mwanadamu, katika jina la Yesu. Baba, fanya makao kwenye mawazo ya mtu huyu, fanya makao pamoja naye, ishi naye kwenye mawazo yake, tembea naye kwenye mawazo yake, muongoze e Bwana, mshauri, muongoze, mshauri, mfundishe kwenye mawazo yake. Na kuomba Roho Mtakatifu, kamata mawazo ya mtu huyu anayenisikiliza. Kamata Bwana, uwe mwalimu wake, uwe kiongozi wake, uwe mshauri wake.
Baba, wewe uwe dereva wa maisha yake. Wewe Baba uwe kila kitu katika maisha yake. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Rika raba shiri tarabasaka parabashanta. Riko robo shiri tarabasaka parabashinda rarabosia. Rika rama shiri tarabasaka. Asante kwa ajili ya maisha yake mtu huyu unanionyesha. Naomba Baba umfungue mawazo yake. Fungua mawazo yake. Fungua mawazo yake. Roho Mtakatifu, fungua mawazo yake ili apate kuona walio pamoja naye ni wengi kuliko wale naowaona kwa macho ya kawaida. Asante Bwana kwa ajili ya malaika zako watakatifu ambao ninawaona katika maisha yangu ya kila siku, wakinitunza, wakinilinda na kunitetea. Mungu, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Ninaomba kwa ajili ya hatima za wale ambao wanasikiliza ujumbe huu. Fungua hatima zao, wawe na hatima njema duniani, wawe na hatima ya milele mbinguni. Baba, nakuomba fungua hatima yao, na kuomba fungua hatima zao, wasaidie Mungu waweze kuishi maisha ya kukuabudu katika roho na kweli. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Ndugu zangu wapendwa, mimi ni Mtume Joseph Julius Goriama, kiongozi na msimamizi wa huduma ya ukombozi wa mawazo. Huduma ya ukombozi wa mawazo ni moja katika huduma 12 nilizopewa na Mungu aliye hai kuziendesha hapa duniani. Kama umeguswa na ujumbe huu na ungependa kumtolea Bwana sadaka, usisite. Neema ya Mungu kwa kutoa, Roho Mtakatifu anaangalia na anaweza akakupa shauku ya moyo wako. Tuma sadaka yako kwenye 0710 44 16 21. Tumia namba 0710 44 16 21. Jina Joseph Julius Goriama. Ndugu zangu wapendwa, ninawapenda na nimetoa maisha yangu kuwatumikia. Asanteni kwa kunisikiliza.